Mkesha wa mwaka mpya wa 2020 ilifanyika bonge moja la show nyumbani kwa akina Harmonize pale wilayani Tandahimba. Of course ilikuwa ni show kubwa sana na performance ilikuwa ni ya moto sana, na so far wana Tandahimba walienjoy sana. Kitu ambacho bado kipo kwenye kumbukumbu za watu wengi hususan wana Tandahimba ni ile ahadi aliyoitoa Harmonize kwa wana Tandahimba siku ile pale stejini. Na of course ahadi ambayo alitoa Harmonize ni kuhusiana na kufunguliwa kwa kituo cha redio pale wilayani Tandahimba. So now comments zimekuwa ni nyingi sana kwa sababu leo ni tarehe 28. Takriban siku mbili tu zimesalia kufikia ile tarehe 30 ya mwezi wa tatu mwaka 2020, ndio ile siku ambayo Harmonize alitoa ahadi ya kufunguliwa kwa kituo cha redio pale wilayani Tandahimba. So comments zimekuwa ni nyingi sana na nyingi zikitaka kufahamu kwamba utaratibu ukoje. Kituo hicho kinafunguliwa hiyo tarehe 30 ama ni cheche? So chukua time yako kusikiliza sauti ya Harmonize hapa alipokuwa akifanyiwa mahojiano muda mfupi tu baada ya kumaliza show yake pale Tandahimba, ambapo alijibu kwa urefu zaidi kuhusiana na kufungua kituo hicho cha redio pale Tandahimba. Nimekusanya kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV. Je, yaliyomo yamo tarehe 30 kituo hicho kitafunguliwa ama itakuwa ni cheche? Tuendelee kusikilizia kwa kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Pushi la kutosha kutoka kwa Frank Knows, lakini pia David Sportswear wanauza raba kali za kike na za kiume kwa urahisi kabisa. Unaweza kuwacheki, wanapatikana pale Sinza. Frank Knows ambao wanauza magauni, mikoba, saa pamoja na viatu, lakini kwa urahisi zaidi David Sportswear wanauza raba kali za kike na za kiume, unaweza kuwacheki wapo Kariakoo pale. Lakini kwa urahisi zaidi unaweza kuwacheki kupitia Instagram yao @DavidSportswear na ukajipatia raba kali kwa bei affordable. Behind the MIC Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.
Tarehe, acha nikafanye show nyumbani.
Umetangaza kwamba tarehe 30 ya mwezi wa 3 mwaka 2020 utazindua redio ambayo inaitwa Tandahimba FM. Ningependa kufahamu hizi zilikuwa plani za muda mrefu za Harmonize au ni kitu ambacho kimekuja sasa hivi kwamba kwa sababu umekuja hapa Tandahimba na umegundua kwamba labda kuna upungufu wa kuwepo wa radio, wasanii wanakosa rotation kama hivyo?
Well, mimi ni Mtanzania, naliwakilisha taifa langu, lakini at the same point nakuwa pia naangalia na nyumbani pia. So.